Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Yanayohuzunisha na kuumiza katika nafsi zetu. Mimi nachukua nafasi hii kutoa dukuduku yangu na kufikisha ujumbe wangu kwa namna yoyote ile na popote pale, iwe ni sehemu ya kila mwenye moyo thabiti na wa huruma alione na alifanyie kazi. Na hata mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza simfahamu, sijabahatika kuonana naye, lakini nina shauku kubwa ya kuonana naye. Na juzi kati nimeona watu wakiongea kero zao, na mimi nilikuwa ninatamani kufikisha kero yangu, na hili alibebe mpaka kwa rais wetu alifikishe. Ipo haja kubwa ya kulichunguza na kulifanyia kazi kwa haraka. Katika mkoa wetu wa Mwanza yupo shekhe wa mkoa kupitia taasisi ya BAKWATA, Sheikh Hassan Musa Kabeke. Mimi nimethubutu kwa hasira, sijapata kuona mtu tapeli kama huyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wake wa mwisho Sayyidina Muhammad. Kwa majina naitwa Sheikh Abdul Saif Qasim, Sheikh wa mtaa hapa Sengerema. Kutokana na hili swala ambalo limejitokeza ni hapa petu kuhusiana na sakata la Sheikh Nuhu pamoja na Sheikh Kabeke na baadhi ya viongozi. Swala hili hata mimi limenisikitisha kidogo, kwa sababu Sheikh Nuhu alilolisema ni kwamba yeye sakata la shekhe na sakata la huyu mzee, kwa sababu Sheikh Kabeke anaishi Mwanza, huyu mzee anaishi Sengerema, na hili lilijitokeza. Kwa ushauri wangu niliona Sheikh Nuhu angelileta hapa petu Sengerema, kwa sababu hapa petu Sengerema ndio yuko shekhe wa wilaya na huyo mzee inayosemekana Shekhe Mzee Shabani, angelileta kwenye uongozi huwa hapa. Sasa sijui kama aliwahi kulileta, lakini angelileta, ikibidi hata Shekhe Kabeke naye akawepo, yule mzee akawepo, Shekhe Nuhu naye akawepo, akalizungumza hapa hapa petu, kwa sababu hili swala wengi hawalijui, na kama wanalijua basi ni wachache wanaolijua. Sasa mimi niliona lingekuja kwanza likazungumzwa, unaona, likapata mwafaka. Jambo kama hili lisije likaleta farka au matatizo, unaona. Hata kama ni kweli haya mambo yametendeka, basi lingeanzia hata hapa petu, baadhi ya viongozi wa hapa wakalijua, sijui kama wanalijua na kama wangelijua na wao, unaona, likapata ufumbuzi. Bwana, kwa ufupi mimi ni hilo tu. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina ninaitwa Juma Msafiri Rwabuhangizi, mkazi wa mji wa Sengerema na muumini wa msikiti wa Munawara. Kuna siku ndani ya mwezi uliopita huu wa tisa mwishoni, niliangalia kwenye mitandao ya simu nikakuta Hassan Nuhu akiwa anamtukana Sheikh Kabeke, shehe wa mkoa, kwamba hakuna tapeli mkubwa kama Sheikh Kabeke, akieleza habari ya utapeli wake kwamba amekula pesa ya mzee Shabani ambaye ni mzazi wa Hassan Nuhu. Kwa ninavyomwelewa mimi, Hassan Nuhu na mzee Shabani hawana nasaba yoyote. Mzee Shabani kaja Sengerema miaka mingi kabla ya Hassan Nuhu kuja Sengerema.
Hassan Nuhu alipokuja Sengerema amemkuta mzee Shabani yuko hapa na hawakuwa na mahusiano yoyote mpaka hapo alipokwenda kuoa kwa mzee Shabani huyo Hassan Nuhu. Lakini kwa bahati mbaya mwanamke aliyekuwa amemuoa alinyang'anywa akaenda Uarabuni. Kwa hiyo kwa namna ninavyomjua mimi Hassan Nuhu, elimu yake inaweza kuwa nzuri, anayo elimu, lakini elimu hiyo anaitumia kwa hasara, kwa sababu anaitumia kufarakanisha watu, kuleta uchonganishi na kuleta kuwagawa Waislamu na Waislamu. Elimu yake yani tuseme njaa inahama kutoka tumboni inaenda kichwani. Kwa hiyo maneno aliyoyasema yote ya kudai Sheikh Kabeke amechukua milioni 5 za mzee Shabani na akachukua milioni 5 laki nne na elfu arobaini, kitu kama hicho. Hayo ni maneno ya kutengeneza, na nafikiri kuna waliomwambia Hassan Nuhu afanye hayo watamlipa, kwa sababu tuseme hata alipokuwa amekaimu ushehe wa wilaya Sengerema, kitu alichokifanya ni kuwagawa Waislamu wa Sengerema. Lakini sio hapo tu, kuna mambo mengi anayafanya, sijui akiahidiwa na nani. Kuna baadhi ya misikiti anayokwenda kama shehe wa wilaya, akijitambulisha kama shehe wa wilaya na kupeleka maustadhi, wafundishaji wa madrasa na maimamu kwenye misikiti ya BAKWATA. Sasa sijajua ni nani anayempa kiburi kufanya mambo kama hayo. Bado anamtukana shehe wa mkoa ambaye ndio kiongozi wa mkoa.
Labda huyu jamaa alishawahi kuleta malalamiko kama hayo hapa msikitini, labda mkakaa mkayazungumza mkiwa kama wazee pamoja na hata baraza la msikiti kwa ujumla?
Hajawahi. Mimi niko ndani ya kamati ya msikiti wa Munawara ambako mara moja moja Sheikh Nuhu huwa anakuja kuswali, lakini hatujaona, hatujasikia. Kwa mara ya kwanza tumemsikia kwenye clip tu za mitandao za simu.
Mimi naitwa Saidi Hamisi Masasi, mkazi wa Sengerema kwa muda mrefu. Kuhusu swala la Kabeke na Nuhu ni uongo sio kuwa ni uongo wa wazi kabisa. Sheikh Kabeke anasingiziwa na matusi mengi ambayo si kweli. Ninachofahamu mimi kuhusu Hassan Nuhu, niliposema kwenye clip anasema kwamba baada ya kufuatilia pesa za mzee Shabani ambaye ni baba yake wakati sio baba yake, anasema ilionekana Kabeke anaamua kumfukuza kwenye ukaimu shehe wa wilaya. Hiki kitu si kweli. Shehe wa wilaya baada ya kusimamisha Nuhu Ahmad Jaha aliwekwa yuko kaimu. Amekaimu, yaliyofanyika ili afukuzwe ni kwa kamati ya halmashauri ya wilaya. Alikula pesa ya halmashauri ya wilaya ambayo ilikuwa inachangwa kwenda kwenye maulidi ya taifa. Alipozila hizo pesa, halmashauri kakaa ikajadili kwamba huyu si mwadilifu. Baada ya kuwa ameamua wachange pesa za kupeleka makao makuu, yeye aliteuliwa pamoja na wajumbe wengine ili kuhusika kwenda kuchukua pesa mara panapo stahiki, kwa sababu kuna ofisi zingine huwezi ukaenda mtu hivi ukapewa pesa. Kwa hiyo yeye alikuwa ni miongoni mwa watu walioteuliwa pamoja na kamati kuongozana na wao kwenda kuchukua pesa sehemu muhimu kama vile kwa mkuu wa wilaya, kwa mkurugenzi, kwa OCD na sehemu zingine zilizo kama hizo. Lakini alikuwa ni yeye na kamati ilikuwa imechaguliwa watu kama watano waongozane kwenda kuchukua hizo pesa. Kwa bahati mbaya akawa anakwenda yeye peke yake, anakwenda anapewa pesa, anaweka mfukoni. Tulipokaa kamati ya halmashauri ya wilaya kutafuta ile pesa, alikiri kwamba nimepewa pesa kwa OCD, kwa mkurugenzi na sehemu zingine, lakini amezitumia, alizotoa ni kidogo. Halmashauri ikaona huyu si mwadilifu, pamoja kuna matukio mengine huko nyuma ya uvunjaji wa pesa, wakaamua kumtoa. Anapotamka alifukuzwa na Kabeke kwa sababu ya kufuatilia zile pesa, ni uongo ulio wazi, si kweli. Hata kama wataitwa kamati ya halmashauri ya wilaya watalisema hilo, kafukuzwa kwa sababu ya kula pesa za Waislamu kwa ajili ya kwenda makao makuu taifa kwa maulidi. Hicho ndio mimi ninachokifahamu, na pia lieleweke wazi kwamba katika mkoa wa Mwanza kuna watu wameshajitengenezea ni kwa nini Kabeke awe shehe wa mkoa. Kuna watu wamejitengenezea kwa nini Sheikh Jaha au shehe wa wilaya. Wanatumia kila namna ya maneno kuwatoa hawa kwenye uongozi, lakini aliyewateua ni Mwenyezi Mungu.
Sheikh Kabeke ameifanya Sengerema kuwa nzuri sana, Geita kuwa nzuri sana, ni Mwanza kuwa nzuri sana. Hasa wanapomuona anaiongoza vizuri. Ni kikundi tu cha watu ambao walikuwa ndani ya baraza na wakafukuzwa, wanatafuta vikundi kwa watu ambao wako ndani ya baraza kufanya hiyo mpango. Na hata Sengerema hapo kikundi kipo, wanajifanya wema kwenye baraza, lakini wanachochea kupinga maendeleo ya BAKWATA. Wanawafuata Waislamu, msichange hivi na hivi bana, yale inaliwa tu, ili kuvunja nguvu za hao viongozi wawili. Mimi nilikuwa nikiomba taifa lielewe, mkoa wa Mwanza kuna watu maalumu wanaofanya mipango kutaka uongozi huwa wa Sheikh Jeha na Kabeke usiwepo kwa sababu na maendeleo mazuri, na wengine walikuwemo wakawa wametolewa kwenye uongozi, wanang'ang'aniza nafasi kwa fitina. Tunajiandaa kuwaambia wafanye hivyo kwa sababu ni aibu walioifanya. Tunataka yeye mwenyewe asimame mbele za watu aongee kwamba anaomba msamaha kwa hilo alifanya, kwa sababu si kweli, hana ushahidi wa kutosha kwamba alifukuzwa kwa sababu ya kufuatilia baba yake ambaye anasema ni baba yake au sio baba yake. Alifukuzwa kwa sababu ya kutumia pesa ya maulidi ya taifa tulichanga hapa wilayani na si vinginevyo. Asimsingizie Kabeke, hilo alihusika na Kabeke kabisa.
Taarifa kuhusiana na Sheikh Nuhu nimeipata katika clip, nilisikiliza kwa makini yale ambayo yaliyokuwa yakilalamikiwa na Sheikh Nuhu, nimeyasikia kwa kina. Lakini kibusara nilidhani kwamba Sheikh Nuhu kapita katika baraza, lakini pia alisimama katika hali ya kawaida. Baraza kuu lina utaratibu wake, lina watu wanaoingia na wanaotoka. Nilidhani jambo hili angetumia busara, akaita viongozi wa wilaya, akaita baadhi ya viongozi ambao wanadhani yeye walihusika katika swala hili la fedha za mzee wake, kuweza kuona namna gani wanaweza kulijadili kuliko alivyofanya yeye sasa kwenda katika mitandao aidha katika media kulalamikia jambo kama hili. Lakini alifika mbali sana kuitaka serikali, lakini pia kumtaka mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Mama Samia aweze kulifikia jambo hili. Sisi kama baraza tuna taratibu zetu pale ambapo inapotokea jambo lolote ambalo muumini ama kiongozi pengine limekukwaza au imefikia hatua kwamba sasa huna pa kwenda, kuna ngazi ya msikiti, lakini pia kuna ngazi ya kata, kuna ngazi ya wilaya, mkoa, mpaka taifa. Kuna namna ambazo tunaweza tukakaa tukaweza kulimaliza. Lakini kitendo kama alichokifanya shekhe wangu Sheikh Nuhu binafsi kimenisikitisha na hakileti afya katika masuala ya kiuongozi. Kwa hivyo ushauri wangu ni kwamba jambo hili limenisikitisha sana, hasa kumuita shekhe wa mkoa ambaye ndiyo jicho la wanamwanza sisi wote kwamba ni tapeli, kwa sababu unapomuita mtu tapeli ni jambo zito kisheria. Anaweza akakupeleka mahakamani, lakini pia kukufungulia mashtaka, kwa sababu unapomuita mtu tapeli tayari ni mwizi, mdanganyifu. Kwa mujibu wa taarifa niliyoiona katika klipu, kumuita mtu kitendo kama hicho si kizuri. Si kizuri, kwa sababu mimi naamini Sheikh Kabeke amekuja kutukomboa watu wa Mwanza. Kwa sababu huko nyuma tumepita, tumekuwa viongozi kwa muda mrefu toka huku chini, lakini viongozi wamepita wengi, walifanya juhudi kubwa, lakini mimi ninavyoona Sheikh Kabeke amefanya juhudi kubwa zaidi katika mkoa wa Mwanza. Mwanza tulikuwa hata ofisi hatuna, lakini leo Kabeke amekuja, tunajivunia tuna ofisi yetu, lakini pia tuna msikiti. Lakini sio hilo tu, tuko na harakati kubwa, kuna ujenzi wa vituo vya afya kila wilaya. Lakini pia pamoja na hayo, Sheikh Kabeke huyu huyu akishirikiana na viongozi wenzie ngazi ya mkoa, wilaya, mpaka huku chini katika kata na misikiti, tayari tunaona juhudi zake namna gani ameweza kurudisha kiwanja ambayo ilikuwa ni stendi ya Igombe. Hizi ni juhudi za Sheikh Kabeke. Lakini sio hilo tu, kafanya mambo makubwa Sheikh huyu. Kwa hivyo siku zote mti wenye matunda ndo upigwa mawe. Kwa mimi nikuombeni ndugu zanguni, haya mengine yote tasikia mengi kutoka kwa watu tofauti tofauti wakijaribu kumwattack na kumuona ni mtu ambaye hafai. Lakini mimi nimewahi kusafiri na huyu Sheikh, tumekwenda naye katika maulidi yaliyofanyika Korogwe Tanga. Ni mtu wa watu, ni mtu ambaye anaweza akakuita mtu wa chini kabisa mkashirikiana naye mazungumzo, akakutaka ushauri. Kwa hiyo amefanya mambo makubwa, ni mtu wa watu, ni mtu wa kukaa na kila mtu, na ndio maana achagui. Alitaka kutuunganisha Mwanza, lakini kuna watu kumbe Tumegundua hawapendi watu wa Mwanza tuwe kitu kimoja. Amevunja yale makundi yaliyokuwepo nyuma kuweka tuwe pamoja, lakini bado sasa kuna watu wanataka kutumia kigezo hiki cha kusemea msikiti wa Nuru ambao tayari imeonekana ni mali ya baraza kwamba ndiyo sababu ya kwenda kuteka misikiti. Sasa angetaka kuteka misikiti basi angeteka msikiti wa Ijumaa, angeteka misikiti mingine ambayo tayari iko, lakini kwa nini aende Nuru? Ni baada ya kugundua kwamba ni mali za Waislamu ambazo tumekuwa nazo, ni mali ambazo ni za Waislamu sisi wenyewe, sasa za baraza, kwa hiyo zinataka kurudi sasa. Tayari ameshaonekana ni mtu mbaya. Kwa kuwa jambo hili liko mahakamani, basi tusubiri mahakama itatoa maamuzi yake. Lakini nizidi tu kuwaomba Waislamu wa Tanzania kwa ujumla kwamba tuweze kumuunga mkono shekhe wetu. Anayoyafanya ni makubwa, anayoyafanya ni makubwa sana, tofauti na huko nyuma tumetoka. Alhamdulillah, waliopita walifanya ya kwao mazuri pia, lakini huyo amefanya zaidi. Katika hali ya kawaida binafsi mimi ninavyofahamu Mzee Shabani namfahamu, ni mzee wetu, lakini pia ndiye mhasibu wa Masjid Kadiria ambayo naiongoza katika kata yangu. Huyu mzee anayetajwa kwamba ndiye mtu ambaye alitumiwa fedha na wafadhili. Kwa jinsi mimi ninavyojua fedha za wafadhili huwa wanakutumia wewe mwenyewe katika akaunti yako, then wewe ndio unaweza ukachukua fedha ile ukaipeleka kule unakotaka kuielekeza, aidha katika hija au popote pale. Na mzee ninavyokumbuka, si mara ya kwanza, alishawahi kwenda mpaka Oman wakamfadhili vitu vingi kama ndio hao wanaotajwa. Na mimi niliamini kabisa, kwa sababu mzee si kwamba si muelewa, ni muelewa ambaye alitakiwa yeye sasa watume hiyo fedha katika akaunti yake, na yeye hiyo fedha basi ndo aielekeze katika akaunti za baraza, aidha katika akaunti za kwenda hija kama ilivyo utaratibu. Lakini swala la kusema labda pengine ziliingizwa, sina ushahidi, ni maneno tunayasikia kwamba kuna fedha iliingizwa, lakini ninavyojua mimi katika utaratibu wa kawaida wa baraza, shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa, imamu wa msikiti, hao si masignatol katika akaunti za baraza. Masignatol ni makatibu, wahasibu pamoja na wajumbe wanaoteuliwa kuwa masignatol. Sasa unapomwataki shekhe kwamba pengine labda yeye ndo kachukua fedha zile, ina maana ameenda yeye akachukua, ni kama signatory, ni kitu ambacho kinanitia mashaka kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Hilali Rusule, mjumbe wa halmashauri kuu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, halmashauri ya wilaya ya Sengerema. Kuhusu swala la Sheikh Nuhu nimeliona kwenye group la BAKWATA kwanza, ili kidogo mimi ilinishtua. Sikutegemea kama Nuhu anaweza kuwa mtu mbaya kiasi hicho. Lakini kwa upande mwingine siwezi kumlaumu Nuhu kwa sababu hili swala kama alivyoeleza ni tangu akiwa kaimu shekhe wa wilaya. Mimi kidogo nimlaumu shehe wangu wa wilaya kwanza kumteua yule bwana kijana. Yule bado ni mtoto, kuongoza watu kama sisi kidogo inaleta shida. Kidogo inaleta shida kwa sababu hizi. Yeye mzee Shabani anayemsema, na mzee Shabani nimemwona kwenye clip hiyo, Nuhu amemkuta hapa. Mzee Shabani mimi nimempokea mji huu. Sasa amekuwaje baba yake? Yeye angesema hivi ni mtu wa kwetu Kigoma. Watoto wa mzee Shabani hawafahamu. Mbona sijawahi kuelezwa hata siku moja kwamba Hassan Nuhu ni miongoni mwa watoto wake? Basi kama ni mtoto wa babake mkubwa mdogo angesema hivyo, lakini si vinginevyo. Kwa kitendo alichokifanya Nuhu, wao wanamuita shekhe, mimi simuiti shekhe, hapana. Kwa kitendo alichokifanya Nuhu mimi nakilani sana, kwa sababu hizi wana mpango wa kutuparaganyisha Sengerema, na sisi ni miongoni ambao tumeonja athari za watu kama hao ambao wanataka kutuparaganyisha. Kwa hiyo kwa hili mimi siliungi mkono na sintamunga mkono kuwadhalilisha viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Hawezi kusema kwamba shehe mkuu wa mkoa kwamba ni jambazi. Kabeke ni jambazi. Akiwa jambazi na mimi nitakuwa jambazi. Ina maana ametokana na baraza, ile ndio kichwa cha baraza mkoa wa Mwanza, na ametokana na Waislamu wote wa mkoa wa Mwanza. Kwa hili mimi mwandishi wa habari siliungi mkono.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu alaika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kwa majina anaitwa Rajabu Saidi Sindibagie, Katibu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Sengerema. Ndugu waandishi wa habari, mimi nataka nizungumzie kwenye kadhia hizi mbili. Moja ni hii ambayo inatoka kwenye wilaya yetu ya ndugu yetu Sheikh Hassan Nuhu kumtuhumu shehe wa mkoa kuwa tapeli wa shilingi milioni 5 na elfu 40 na chenji. Kadhia hii sio mara ya kwanza kuisema. Kadhia hii kwa mimi kuisikia sasa ni mara ya pili. Mara ya kwanza niliisikia ikiwa inasemwa hivyo hivyo mitaani kwamba ziko fedha zilizotumwa kutoka Uarabuni Omani kuja kwa ajili ya kumfadhili mzee wake kwenda hija, zikafikia mikononi mwa Sheikh Kabeke. Bahati nzuri hiki ninachokizungumza mimi nilihudhuria mkutano mkuu wa mkoa wa mwaka 2002. Miongoni mwa jambo lililoulizwa kwenye mkutano mkuu wa mkoa huu ni hiyo tuhuma kwamba nje iko tuhuma inayosema shehe wa mkoa wa Mwanza amezulumu fedha ya hija ya mtu, hakwenda hija. Shehe aliitolea ufafanuzi vizuri, bahati nzuri nikaelewa kwamba kile kinachozungumzwa ni tofauti na uhalisia wa jambo lilivyo. Kwa hiyo ilipokuja kutokea mara ya pili hii ya juzi kwenye clip kumuona ndugu yetu Hassan Nuhu akiwa anazungumzia kwenye mitandao ya kijamii kwamba anasikitishwa na hilo, anatoa viapo vikubwa kwamba hatomsamehe hata akifa, atakwenda kaburini kwake akazidai fedha hizo. Maneno haya binafsi yalinishtusha kwanza, kwa sababu ni maneno makali, maneno ambayo yanaonyesha nidhamu ya mwanachuoni imeondoka. Ninavyomfahamu Hassan Nuhu ni mwanachuoni mzuri, amewahi kuwa kiongozi kwenye baraza wa hatua mbalimbali, lakini kwa kauli zile pale alipofikia niliona sasa amevuka mipaka, amekwenda maeneo ambayo sio sahihi. Lakini nikawa nikijiuliza hivi, kama ni kweli fedha hii ililetwa ikatumwa ikaingia kwenye akaunti, utaratibu wa kuidai ndo huu ametoka nao? Binafsi kwa uelewa wangu nikakuta sio sahihi utaratibu huu. Kwa kuwa utaratibu huu sio sahihi, na Hassan Nuhu sio mjinga, kitu hiki anatengeneza, na kama anatengeneza, ametengeneza pale ambapo sio sahihi na si wakati wake, na hakukuwa na tija ya kutengeneza kwa namna hii. Lakini nikitaka kusema hili jambo, Mheshimiwa mwandishi wa habari na waandishi wa habari mliokusanyika hapa, kwanza tunatakiwa tujue kwa nini hivi vitu vinajitokeza. Hivi vitu vinajitokeza, liko jambo, na mimi naamini binafsi kwamba hawa watu ni mtandao maalum ambao umekuwa ukitusumbua muda wote, hasa pale tunapokuwa tunafanya kazi za baraza, huwa wao wanahitaji zikwame. Kwa hiyo baada ya sakata la Masjidi Nuru kutokea na yale yaliyosemwa na wale walioyasema, ndiyo yamepelekea Hassan Nuhu naye kuja kwenye mtandao ya kijamii. Tena yawezekana hao hao ndio wamemsukuma Hassan Nuhu kutoka kwenye mitandao. Hii ni cheni moja. Kwa hiyo wana jambo lao walilolitengeneza, wana jambo walilolitunza, wana jambo liko mioyoni mwao, ndilo linalowasukuma kusema haya wanayo yasema. Ndio maana unaona mwisho wa hatima ya mambo yao hawaweki kituo halisi, wanazungumza, wakifika mwisho sasa wamehama kutoka kwenye ajenda yao, wanakuja wanasema serikali iingilie kati kushughulikia hili jambo. Tukijiuliza binafsi, mambo ya dini na serikali yanashughulikiaje? Swala la fedha zilizoingizwa kwenye akaunti akabidhiwe mkuu wa mkoa, akabidhiwe Mama Samia kulichunguza baraza kwamba linalotapeli watu kupitia shehe wa mkoa wa Mwanza, wapi yanaingiliana wakati swala hili ni la mtu kwenda hija na fedha kutumwa na benki? Kama kweli kuna upotevu wa hizo fedha kazulumiwa na benki inafahamu, kwa nini Hassan Nuhu na mzee wasingelienda polisi wakafungua mashtaka, wakaenda benki ukapatikana ushahidi, shehe akafikishwa mahakamani akatakiwa kulipa hizo hela kwa kutapeli? Matokeo yake mtu atoke nje kwenye mtandao aseme nimezulumiwa, Sitokubali, namuomba mheshimiwa mkoa anisaidie na rais anisaidie. Hii ni katika kutapatapa kwenye kujenga hoja. Lakini kingine, bahati nzuri mimi nataka kuthibitisha kwamba huu ni uongo. Iko silipu moja aliitoa siku ya mazungumzo yake, nimeifuatilia na mimi nimeiona. Silipu ile imeandikwa dola 300 ndizo zimeingizwa kwenye akaunti. Tena akaunti hii ukitaka kujua ni ya Dar es Salaam, sio ya Mwanza. Ila kwenye akaunti hiyo ziko namba za Kabeke. Kwenye ile silipu zimeandikwa dola 300 zimechenchiwa shilingi 1,100,000. Yaani kitu ambacho kinaonekana uongo wa wazi, yani wa dhahiri ambao sio kweli. Dola hizi 300 ili zipate milioni 1, chenchi ilikuwa shilingi ngapi? Ashumu hata leo, hata kama ni 2600 mara 300 ni 700,000 na kitu. Kwa hiyo vitu ni vya kutengeneza tengeneza, ni watu wenye ajenda yao maalum. Kwa kuwa ajenda yao inaelekea kuferi, ndio wanazalisha hivi vitu. Binafsi katika kuyazungumzia hayo, nataka niwatake Waislamu kwanza kuwa watulivu, kutulia, kubaki kwenye msimamo wao, kwa kuwa Sheikh Hassan Anzuruni Kabeke ametutoa mahala ambapo Waislamu mji wa Mwanza tulikuwa tumefikia sehemu mbovu. Mimi nafahamu msikiti wa Ijumaa wa Mwanza, akifa mtu hawezi kuzikwa na Waislamu wa msikiti wa Masjidi Nur kabla ya Kabeke, mgawanyiko uliokuwepo. Leo hii tumekuwa na muunganiko Waislamu wa mkoa wa Mwanza, tunafanya vitu kwa pamoja. Lakini hawa wachache kwa sababu hawako kwa niaba ya dini, haswa nilichokigundua, hawako kwa niaba ya dini, wanalenga masilahi binafsi. Sasa yale masilahi binafsi ndio yanayowasumbua. Baada ya sakata la Masjidi Nuru, wanajua kabisa sasa baadhi ya mirija inakwenda kukatika. Ni namna gani wanaihami mirija yao, ndio njia wanazitengeneza hizi. Kwa hiyo Waislamu wasiumbe, na niwatake Waislamu wa Sengerema tukae tutulie, tujue Hassan Nuhu hiki anachokifanya ni kutuchonganisha na kutaka kutugawa. Lakini mwisho kabisa nahisi hivi ni ule uchungu wa kwamba hivi si kiongozi wakati ni msomi na ana hamu ya kuwa nini kiongozi. Nakumbuka vizuri nilikuwa mjumbe wa halmashauri ya wilaya hii wakati inasomwa maulidi ya kitaifa Mwanza. Kila wilaya ilitakiwa kuchanga fedha kwa ajili ya maulidi ile. Sisi wilaya ya Sengerema tukaomba wafadhili akiwemo mkuu wa wilaya na OCD, walitoa pesa. Pesa hizi ndizo zilizotuletea shida na Hassan Nuhu halmashauri kusema aondoke. Zile fedha baada ya kutolewa, yeye akaenda kufanya matumizi tofauti na ya lengo lililokuwa linalengwa. Halmashauri kwa pamoja ikaazimia hana sifa ya kuwa shehe tena, aondoke, atupishe kwenye baraza, tufanye mambo yetu. Wakatoa mapendekezo yao, vikawa halali, vikakaa, vikapeleka mkoani. Kwa kuwa Sheikh Hassan Nuhu nafasi yake ilikuwa imekaimishwa kwa ngazi ya mkoa, ndipo ilipoishia. Hassan Nuhu akawekwa pembeni, tukabaki bila shehe. Baadaye akarudishwa Sheikh Hassan Shejaha kama shehe wa wilaya. Hiki ndicho kilichokuwa, lakini kwenye klipu yake anasema ni baada ya kuanza kudai fedha ya baba yake ambaye ndo baba mkwe wake huyo, ndo akapewa barua ya kusimamishwa uongozi. Sio kweli. Bahati nzuri nilikuwepo, na mtu ambaye atasema haya ni ya uongo aje nimuonyeshe muhtasari wa kikao hicho na mahudhurio na jina langu limo nikiwa mjumbe. Hiki ndicho kilichomuondoa. Sasa ndo maana nafika mahala nasema haya maneno wametengeneza kwenye ile ajenda yao walionayo. Lakini nikinukuu mwaka 2001 wamefanya vikao vya walimu wa madrasa za wilaya ya Sengerema, wakasema wamefanikiwa kwenye ajenda yao. Moja walichokifanikiwa ni kuzizima maulidi kwenye mkoa wa Mwanza. Kikao hiki kilifanyia shule ya Sengerema Islamic, maustazi wote waliitwa. Moja ya ajenda yao walisema wamefanikiwa kwenye hicho kikao ni kuzizima maulidi za mkoa wa Mwanza. Bahati mbaya alipoingia Jemedari Kabeke huyu Mujaddidul Asil, maulidi zimefufuka, wameanza kuona mtihani wa pili wamefeli.
Lakini pia makusudio yao ni Mwanza kuwa mikononi mwao kwa masilahi yao binafsi, sio dini. Sasa shehe wetu amekuja na ajenda ya kufanya Uislamu uonekane na Waislamu tuwe wamoja. Shehe ambaye hana makuu, shehe ambaye unamwambia chochote anakusikiliza, shehe ambaye anashirikiana kwenye ushauri wa kila jambo. Kwa hii mipango alionayo na kwa kuwa wao mipango yao ni tofauti, ndio maana unayaona haya yanajitokeza. Kwa hiyo hiki kinachofanyika, waandishi wa habari, mimi nikiseme wazi kwamba ni kitu cha kutengeneza, ni watu wanaamua, tena ni kagenge ka watu wachache. Lakini niombe Hassan Nuhu kwenye hiki alichokifanya, na hakika ndani ya moyo wake anajua nini alichokifanya na nini ambacho alikizungumza. Ni muombe aje tu hadharani kama alivyofanya mwanzo, atutake lazi kwanza Waislamu wa Sengerema, awatake lazi Waislamu wa mkoa wa Mwanza, awatake lazi Waislamu wa Tanzania, kwa sababu mwisho ametoa kashfa kubwa ya kiongozi wetu mkuu wa nchi Mheshimiwa Mufti Dr. Abubakar bin Zuberi Ali kwamba nafasi yake anawagawia watu vyeo kwa kupewa samaki na mchele. Huu ni udhalilishaji. Kwa msomi kama Hassan Nuhu hakutakiwa kuyasema haya maneno, hata kama amemezeshwa haya maneno, aliyemmezesha amtapikishe au atapike mwenyewe, arudi hadharani aombe radhi. Huu ndio wito wangu, vinginevyo nami nitaungana na wale wengine waliosema iko haja ya kuchukuliwa hatua Sheikh Hassan Nuhu kwa kashfa hii. Nikimtazama mufti kwa nafasi yake, si wa kununuliwa kwa samaki. Thamani ya samaki sio sawa na thamani ya shehe wetu wa taifa wa nchi hii. Mufti kwamba anamgawia mtu cheo kwa samaki, huu ni udhalilishaji. Ni muombe Sheikh Hassan Nuhu alitakie radhi hili jambo, vinginevyo atakutana na maneno mengine makali, kwa sababu hata sisi yako madhaifu ya Hassan Nuhu tunayajua, lakini hatujawahi kuyasema hadharani. Yako mapungufu mengi tunayafahamu ya Hassan Nuhu, hatujawahi kuyatangaza hadharani hivyo, kwa kumheshimu, kwa kumstiri, kuwa Muislamu mwenzetu. Leo mufti wa Tanzania anadhalilishwa na Muislamu wa kawaida, mimi namuhesabu wa kawaida pamoja na usomi wake, eti ni wa rushwa ya samaki. Kwa kitendo hiki binafsi, hata mimi kwa nafasi yangu sijaridhia, lakini kwa moyo wangu haujaridhia. Bado nasubiri hayo yaliyosemwa, kwa sababu washirikiaji wa hili jambo wapo ngazi ya mkoa, na niliwasiliana, bahati nzuri nasema wazi, na ofisi ya mkoa ikaniambia inalishughulikia jambo hili, ndani ya siku 14 itatoa majibu. Naungana nayo mkono kwenye kulishughulikia jambo hili ili Waislamu tuendelee kuheshimiana. Lakini cha pili, nitoe wito kwa wengine wanaotegemewa kutafutwa kwa hili, waache mara moja. Tunagombanishwa sisi kwa sisi ili tuendelee kuparaganyika. Wanaotugombanisha masilahi yao dini au wanatugombanisha kwa vitu vingine? Kama wanatugombanisha kwa vitu vingine, watuache tushughulikie dini. Uislamu haukutengenezwa kwa namna hii. Laiti hata Muhammad kama ingeuleta Uislamu kwa sura hizi za kina Nuhu walivyo na hao wengine. Maana kuna mtu mmoja nilimsikia hivi Mwarabu anasema huyu kijana amekuja hapa juzi tu, atuache sisi wenyeji, anatuona sisi mafara, alafu ukimtazama rangi yake Mwarabu. Sasa Tanzania yeye kuna mwenyeji Mwarabu wa nchi hii. Kwa hiyo niwaombe genge hili la Hassan Nuhu, tunawafahamu kwa mkoa wa Mwanza, tunawajua, tuwaombe mkome mara moja, vinginevyo nasi tumejipanga, yajayo ni hatari kwenu. Hatua ya kwanza tuliyoichukua kama viongozi kwanza ni kuitisha kikao. Tuliitisha kikao cha sekretari. Baada ya kuipata ile klipu, tukakaa, tukazungumza, tukaisikiliza kwa kina na tukaamuru mara moja tuende kwenye kikao cha juu ili kifanye maamuzi. Wakati tumemaliza kuyapanga hayo, tukapiga simu tukampigia shehe wa mkoa, tukiwa na shehe wa wilaya. Shehe wa mkoa akasema hayo tumekushayapata na sisi tumeshaanza kuyachukulia hatua kuona namna gani tunayaweka. Kwa hiyo kwa kuwa ngazi ya juu yetu Imekushatupa taarifa ya kuanza kushughulikia hili jambo. Sisi tunasubiri hatua za kushughulikia hili jambo, lakini pale wanapohitaji ushahidi wa jambo lolote, ushauri wa jambo lolote, tuko tayari kuutoa. Lakini pia tumefanya kazi ya kuitangazia misikiti yote ndani ya wilaya kulijua jambo hili na kuepukana nalo mara moja, kwani jambo hili linalenga kutugawa.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.